Tunatokea aya ya 90 ya Suratu Yunus, na tunategemea Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha tutamalizia aya ya 109 ambayo ni aya ya mwisho katika sura hii. Aya tunatoka nazo, tunaendelea na habari za Nabiullahi Musa alayhi salam na Firaun, na kama ambavyo tulivyomalizia jana kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam alimuomba Allah kwamba Firauni kwa hadhi uliompa, umempa mali, umempa vyeo, umempa kila kitu, kwa hali hii ataendelea kupoteza watu. Kwa hiyo tunachokuomba zididimize, zipotezee mali zake, lakini pia na yeye umpatilize asiwe katika wenye kuamini, kama ambavyo kitabu chako kimeandika. Na tukasema wanachuoni wameelezea aliijua hii kwa njia ya wahai kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wao ni mitume, kwa hiyo huwa taarifa anapewa. Lakini pia wakati mwingine inaweza kwa ugumu waliokuwa nao, kama vile Nabiullahi Nuhu alayhi salam ambia waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, usiache katika ardhi, katika nyumba yote ya makafiri, makafiri wote wateketeze, kwa sababu ni waharibifu. Bali hata Mtume swalla sallam aliwaombea wale Ri'li na Dhikwani waliowaua Qurra, walivyotaka wasomaji wakapelekewa wakawaua, bali pia na wale mabwana wakubwa wa Kikuraishi. Mtume swalla sallam akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alaika bi'Utba bin Rabia wa Shaiba bin Rabia, Abu Jahli na hivi na hivi, wale ambao waliokuwa wakaidi, ambao kwa namna moja ama nyingine Allah subhanahu wa ta'ala mitume yake anakuwa anawafunulia na kuwaonesha pengine hali ya hawa makafiri kwamba hawatoamini, kama vile wale ambao iliyokuja kwa kina Abu Lahabi. Kwa hiyo katika aya ya 90 Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea Nabiyullahi Musa alayhi salam. Katika sura nyingine akamwambia sasa wewe ondoka, na safari yao ilikuwa karibu na, yani usiku karibu na alfajiri, kwamba tukamwambia Musa wewe ondoka, najainahum bisahari watrukil bahra rahwan, kwamba wewe ondoka usiku na iache bahari ikiwa imetulia kabisa, na wao sisi tutawaangamiza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wajawazna, na tukawapitisha, wajawazna, na tukawaokoa, tukawavusha Bani Israila, wana wa Israili, albahara, tukawavusha katika bahari, kama ambavyo zilivyokuja katika sura nyingine, idhrib bi'asaka albahara fanfalaka, ipige bahari kwa fimbo yako, fanfalaka, ikapasuka ile bahari ikawa vipande viwili, fakana katawqil adhim, ikawa kama milima mikubwa. Manake huku upande huu maji na upande huu maji, alafu hapa ndo pamepasuka, yani njia ya watu kupita, watu wakawa wamevuka. Kwa hiyo wajawazna, na tukawavusha Bani Israila albahara, tukawavusha wana wa Israeli katika bahari. Tulipowavusha, Firauni alikaa na watu wake. Maana yake wakati Musa alayhi salamu anaondoka, wameshafika baharini na watu wake, watu wa Musa wakamwambia, ya Musa inna lamudurakun, ewe Musa wewe, si ndo tumeshakwisha, tushauawa, mbele hatuwezi kwenda, kuna bahari na jamaa Firauni anakuja na watu wake, na wewe unajua Firauni atatuua tu sisi. Inna lamudrakun, tumeshakamatwa sisi, basi tena tumekwisha. Musa alayhi salam akamwambia, kalla, sivyo hivyo, inna man ya rabbi sayahdin, tuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ataniokoa mimi na pamoja na ninyi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra, tukamfunulia wahai Nabiullahi Musa alayhi salam kwamba ipige bahari kwa fimbo yake.
Ikapasuka vipande viwili, upande wa kulia maji na kushoto maji au kama hivyo, alafu katikati njia Nabiullahi Musa alayhi salam akapita. Firauni na yeye akafika, akatizama, akaongea na watu wake, sema hii bahari, huyu bwana akapita hapa, kule katuonesha fimbo zimekuwa nyoka, kila hapa uchawi wake umezidi, bahari imepasuka leo. Akashauriana na wenzie, mnasemaje jamaa, twendeni huku, njia ndo ile, wao wanatembea wale washavuka na njia ipo hapa, mnasemaje, tupite au? Wakatafakari, kila mmoja anaona kwamba hiki sio kitu cha kawaida, lakini ile uadui ule walionao ndio ambao uliokuwa mbele kwa, wasema twende, tutajua huko huko, muda wa kuwa njia imepatikana, tukapambana naye huko huko, tutakutana naye. Bahari kama ikiwa ikigoma kuendelea itatukuta sote, kwa hiyo twende tu. Akaingia na yeye na watu wake. Ndo Allah anasema faatba'ahum firaunu wa junuduhu, akafuatwa Musa na Firauni na jeshi lake. Maki Firauni akaenda na jeshi lake, kwa sababu alijua kwamba Musa kaondoka na wana wa Israeli wote wameondoka pale Masri. Kwa hiyo Firauni akaenda na jeshi lake kumfuata, baghyan wa adwan, kwa dhulma, dhulma tu iliyowajaa, wa adwa na uadui, husda na uadui ndio kilichokuwa mbele kwa wao, kikawafanya mpaka wakaona tupite tu hivyo hivyo kwenye bahari, kama itatukuta hiyo bahari sote na wao watazama vile vile, lakini sisi tusikae hapa hapa. Baghyan wa adwa, kwa dhulma na uadui. Kwa dhulma wanataka wakawashambulie bila kosa lolote, na uadui maana yake ni kuwanyanyasa kama walivyokuwa wanawatumikisha huko. Hata idha adarakahu algharaq, mpaka Firauni alipozidiwa na gharka. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiullahi Musa alayhi salam kavuka kule, keshafika mwisho, na Firauni anakuja akamwacha afike mpaka katikati ya bahari, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaikutanisha ile bahari sasa pale, fa adarakahu algharaq. Sasa majanga yaka keshazama sasa Firauni, maji yashakuwa shingoni. Hali ilipomwea mzito Firauni, qala, akasema amantu annahu la ilaha, ninaamini leo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa alladhi, ila yule tu ambaye kwamba amanat bihi banu Israil, waliomwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimina, na mimi leo ninasilimu. Lakini ndo tayari roho ishakuwa inatoka. Allah anamwambia alana, hivi sasa Firauni, wewe unakubali kwamba sasa hivi hakuna Mungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alana, hivi sasa, waqad asaita qablu, na umemwasi Allah kabla ya hivi leo. Umeambiwa kwa upole kabisa, fakula lahu qawlan layyina, umeambiwa kwa maneno ya upole kabisa. Wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa katika mafisadi. Kama tulivyozungumza siku zote kwamba ikishafika roho katika koo, najua Allah amesema kule katika aya za mwisho kabisa katika Suratul An'am, hal yandhuruna illa an ya'tiyahumul malaika, hakuna wanachosubiri ila kujua na malaika kuwatoa roho, au ya'tiya rabbuka, au aje Mola wako, ije amri ya Mola wako, au baadhi ayati rabbi, au zije baadhi ya aya za Mola wako. Yauma ta'ti ba'dhu ayati rabbika, siku zitakuja baadhi ya dalili za kuonesha uwezo wa Allah subhanahu za kiyama, moja kwa moja, dalili kubwa, mnyama kuongea, jua kuchomoza magharibi, yani zile dalili kubwa kubwa zimefika. Wakati huo lam yanfa'u nafsan imanuha, haitomsaidia nafsi imani wakati huo, lam takun amanat min qabl, ambaye hakuamini kabla ya hapo. Mtu yoyote ambaye hakuamini mpaka anaona jua sasa linachomoza magharibi, akaona hapa sasa haya mengine bora nikasilimu tu.
Lam yanfa'u nafsan imanu, hapo nafsi haitosaidiwa. Yani mtu imani ya kuamini wakati huo haisaidii. Huyu ni mtu ambaye hana imani kabisa, yani mtu kafiri anakuja kusilimu wakati wa mwisho kabisa, dunia ndo inaisha tena, imekwisha tena, basi kusilimu kwake huko hakusaidii. Lakini pia zipo nafsi zingine ni waumini lakini hawajafanya mazuri. Allah anasema au kasabati fi imaniha khaira, au nafsi hiyo haijachuma kheri mpaka jua linachomoza magharibi. Mtu yeye anasema mimi Muislamu bwana, mimi Muislamu, kuswali haswali, sijui mabaya yote ndo mwenyewe, mpaka jua linachomoza magharibi ndo anaona leo nikimbilie msikitini. Hapa haisaidii. Kasabati imaniha khaira, hizo kheri za kuchuma wakati huo hazisaidii. Kwa hiyo ndo hichi kilichomkuta Firauni hapa, kwamba kesha kuwa katika hali ngumu, sasa anamwamini Allah. Allah ndo anamwambia alana, hivi sasa, wakad asaita kablu, na hali ukuwa umefanya uasi huko kabla hivi leo. Kama mtu maasi yote mtu vyovyote atakavyokuwa, basi amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala mala yagharghar, muda wa kuwa roho haijafika katika koo. Roho ikishafika hapo bana, hapo tena basi, jua likichomoza magharibi tena basi. Kwa hiyo fal yauma, hivi leo, nunajika bibadanika, leo tutakiokoa kiwiliwili, mwili wako tutauokoa. Litakuna, ili iwe liman khalfaka aya, wale watakaokuja nyuma yako iwe mazingatio tosha, waweze kujua huyu ndo yule aliyekuwa anajiita Mungu, mwili wake huu hapa. Na hapa kuna kauli mbili. Baadhi ya watu, baadhi ya wanachuoni wanasema mwili wa Firauni upo mpaka leo, kama vile watu wanavyosema, baadhi ya mahujaji wanavyoenda wakapitia Misri kwenda kuangalia. Zipo kauli anasema ule mwili ndo wenyewe wa Firauni, lakini baadhi ya wanachuoni anasema mwili wa Firauni ulikaa kipindi kile tu kwa wale tu wanaomjua Firauni. Allah awaoneshe kwamba huyu ndo Firauni aliyekuwa anajiita yeye Mungu, ndo huyu hapa na ninyi mnamjua. Litakuna liman khalfaka aya. Sasa ala kulli hali, kauli zote zinaweza kuwa sawa, kwamba hata sie tuliokuja sasa hivi hatumjui kwa sura kwa sababu hatukumuona, lakini muda wa kuwa tunajua sifa yake kwamba alijiita Mungu, alafu unaenda kuona huyu ndio yule aliyojiita Mungu, basi tunapata mazingatio. Sasa je, ni kweli mwili wa Firauni ule uliopo sasa hivi Misri ndio mwenyewe wa Firauni au Firauni mwingine? Maana wanasema Firauni ni kama cheo, wenyewe ni Farao, kama cheo vile. Kwa hiyo walipita mafirauni kibao. Kwa hiyo inawezekana Firauni mwili ule sio wa Firauni halisi huyu. Baadhi wanachuoni wanazungumza kwamba ulikaa mwili ule kwa muda tu ule kipindi kile ambao wale wana wa Israeli waliokuwa nao, basi mpaka kipindi kile cha kusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupotezea. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema maadamu Allah amesema litakuna liman khalfaka aya, basi utaendelea kuwepo ule mwili mpaka kiyama. Ala kulli hali, hayo ni katika jumla ya maneno ya wanachuoni. Kwa hiyo litakuna liman khalfaka aya, ili iwe ni mazingatio kwa wanaokuja nyuma yako. Wa inna kathiran minan nasi, na hakika ya wengi katika watu, an ayati, na juu ya aya zetu, la ghafiluna, wenye kughafilika, hawazingatii pamoja na yote hayo yanayojitokeza, hawatafakari na kuyaona. Muridhuna an taamuli ayatina la yatafakkaruna fiha wala ya'tabiruna biha, wanazipuuzia aya zetu, hawatafakari wala hawazingatii. Walaqad bawwa'na bani Israila, na hakika tuliwaandalia wana wa Israeli, tuliwaweka mubawwa sidiki, katika makazi yaliyokuwa ya ukweli mazuri kabisa. Baada ihlaki a'daihim manzilan salihan mardhiya, tukawaweka makazi yaliyokuwa mazuri ya kuridhisha kabisa, ili wapate kumwabudu Allah kisawasawa. Warazaknahum, na tukawaruzuku wao minat-tayyibati, katika vilivyokuwa vizuri. Allah anasema anzalna alaihimul manna wassalwa, tukawateremshia nyama, wassalwa na supu, nyama ya ndege, almanna nyama za ndege, wassalwa na supu.
Kawapa, lakini wao wakavikataa, wakaambia inna lan nasbira ala ta'ami, wa kila siku supu na nyama tu, tuombee kwa huyo Mungu wako bwana atuletee matango, vitunguu, sijui nini, maharagi. Watu walikuwa wanapiga supu tu, tena sio wanapika, zinateremshwa tayari kwa kula. Famakhtalafu, waliendelea kuwa kitu kimoja, hawakutofautiana, hata jaahumul ilmu, mpaka ilipoajilia wao elimu. Na siku zote inapokuja elimu ndo panapokuwa na shida. Kija elimu tu ndo panapokuwa na shida. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawma alqiyama, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kati yao siku ya Kiyama, fima kanu, katika yale waliokuwa wao, fihi, juu ya hayo, yakhtalifuna, wanatofautiana. Fa in kunta fi shakki ala sabili alfard, tujalie kama una mashaka. Mtume hana mashaka hata kidogo, lakini tunaambiwa mimi na wewe na mwingine, sio kwamba anaambiwa mtume, imekuja kwa kitabu yake kwa sababu yeye ndo anayesemezwa. Fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilaika, ukiwa na mashaka juu ya yale tuliyokuteremshia, basi fasali alladhina, waulize wale ambao kwamba yakrauna alkitaba min qablik, walikuwa wanasoma kitabu kabla yako wewe, Mayahudi na Manaswara, habari zako zipo. Lakad jaaka alhaqu, kwa hakika imekujia we haki, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, fala takunanna minal mumtarin, wala usiwe katika wenye kuwa na mashaka. Anazidi kuambiwa ili yakini izidi kuingia katika kichwa chake, lakini mtume si mtu mwenye kuwa na mashaka juu ya yale yanayofunuliwa, na ndio maana alisafirishwa akapelekwa mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala sema subhana alladhi yasra bi'abdihi laylan min almasjid, akaona dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, mambo mengi ayanan, kwa macho yake, kauona moto, kaiona pepo, kaona malaika mbalimbali, kaona Baitul Maamuri, kaona mpaka vitu vingi visivyoweza kuonekana kwa macho. Alioneshwa ili kuliwazwa, kama vile ambavyo Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, arini kaifa tuhil mauta, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha Mtume sala biayunihi ayanan, kwa macho yake alionayo, ili kumuondoa wasiwasi juu ya kazi aliyopewa. Kwa hiyo lakad jaaka alhaqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin wala takunanna, wala usiwe minal ladhina, wala msiwe, wala takunanna, wala msiwe minal ladhina, katika wale ambao kwamba kadhabu biayati llahi, waliozipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala, msiwe kama waliopinga aya Allah waliotangulia huko. Fatakuna minal khasirina, mtakuwa katika waliokula hasara. Msijiingize huko. Wanaambiwa mushirikina na watu wengine pale Maka na watu wengine wote inaowahusu Qur'ani, mimi na wewe na wengine. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina, hakika yale ambao kwamba haqqat alaihim kalimatu rabbika, limethibiti kwa wao tamko la Mola wako kwamba wao ni watu wa motoni, la yu'minuna, hawatoweza kuamini, walau jaatuhum kullu aya, hata kama zikiwajia wao miujiza yote, aya zote, muda wa kuwa wao ni sikio la kufa, basi hawatoelewa. Hatta yaraul adhab alalim, mpaka waone adhabu iumizao, kama ilivyokuwa kwa Firauni, mpaka anaangamia ndio anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula kanat qaryatun, kama kuna kijiji, lau kama kuna kijiji, falaula kanat qaryatun amanat, lau kama kuna kijiji kilichoamini, watu wa mji walioamini, fanafaha imanuha, na ile imani yao ikawasaidia kuwaondoa katika majanga yaliyopangwa yawafike. Hakuna kijiji hicho chochote ila mfano bora kabisa kauma Yunus, watu wa Nabiullahi Yunus alayhi salam, wao walivyomkaidi mpaka Nabiullahi Musa alayhi salam akakimbia. Maanake mitume amekutana na mambo mengi. Tumeona hapa Nabiullahi Nuhu alayhi salam akamwambia Rabbi, Anni maghlubun fantasir. Nabiullahi Yunus alayhi salam ametangaza dini, anaona hakuna anayemuitikia, akaona huu mji haufai huu, Mungu ataleta adhabu yake, bora mie niondoke. Akakimbia kabla hajapewa ruhusa na Allah. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake yeye kwa mtume discipline, kumtia adabu, akamezwa na samaki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama Nabiullah Yunus alayhi salam asingekuwa mwenye kumsabihi Allah akiwa ndani ya tumbo la samaki, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Sio kwamba angeliwa, sio kwamba angefanywa chakula na yule samaki, bali Allah anasema la labitha fi batni, angekaa katika ile tumbo la samaki ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ya kufufuliwa watu. Lakini fanabadhinahu bil arai wa huwa saqim, tukamtupa katika ufukwe akiwa mnyonge, mgonjwa kabisa, hajiwezi. Tukampelekea pale maboga, min shajarati min yaqtin, tukampelekea maboga na nini ili apate afya. Kwa hiyo kama kuna mji ambao kwa kumwamini Allah ikawasaidia imani yao wakaondolewa adhabu ambayo lamma amanu, pale walipoamini, kashafna anhumul adhaba, tukawaondolea adhabu alkhizi, adhabu ya fedheha fil hayati dunia, katika maisha hapa dunia, basi ni watu wa mji wa Nabiullahi Yunus alayhi salam ibn Matta. Wamatta'nahum ila hini, na tukawastarehesha wao mpaka muda, yani tukawaacha mpaka muda. Faamanu famatnahum ila hini, tukawaacha waendelee kuishi katika duniani mpaka muda wao ulipofika bila kuwaadhibu. Walau shaa rabbuka, na lau angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, Mungu angetaka watu wote wangeamini. Kama Allah angetaka basi angefanya watu wote waamini, angetaka hivyo, lakini akajalia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza wapatikane watakaokubali kutekeleza amri yake na watakaokataa. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, wewe unaweza ukawalazimisha watu mpaka waamini? Huwezi kumlazimisha, usimlazimishe, huna ubavu huo. Muda wa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amepanga mtu aamini mwenyewe kwa matakwa yake, basi wewe huwezi hata ukatumia nguvu. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe huna uwezo wa kumuongoza unayempenda, Allah pekee ndo anamuongoza. Kwa hiyo mtu ajipendekeze kwa Allah na amuombe Allah amuongoze katika njia ya sawa sawa. Wama kana linafsi an tu'mina, na wala haiwi nafsi kuweza kuamini illa biidhnillah, ila kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki yake. Ndio maana nasema ihdina siratal mustaqim, tunajiombea na tunawaombea wengine Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze. Wayajalu rijsa, na anaifanya kuwa ni chafu, ala alladhina la yaaqiluna, juu ya wale wasiokuwa na akili. Watu wote wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawana akili. Akili zao, kwa sababu wangekuwa na akili wangezitumia vizuri akili zao, wangeweza kufahamu na kumwamini juu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kul indhuru madha fi samawati wal ardi, kul indhuru madha fi samawati wal ardi, waambie undhuru, angalieni, kuangalia kwa kufikiri, ma fi samawati wal ardi, yaliyopo mbinguni na ardhini. Hebu tafakarini, angalieni kuna vitu gani mbinguni na angalieni ardhini kuna vitu gani, nani aliyeviweka vitu hivyo? Kul indhuru madha fi samawati wal ardi, angalieni kwa kutafakari yaliyopo mbinguni na ardhini. Bali watu wanaweza kuangalia katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu ninyi wenyewe angalieni complication zenu za maumbile yenu. Lakini wama tughni alayatu wan-nudhur, hazisaidii aya wala maonyo, an qaumin la yu'minuna, kwa watu wasioamini. Hata uwaambie nini hawaelewi. Fahal yantadhiruna, hakuna wanachokisubiri, illa mithla ayami, ila wanasubiri mfano wa masiku, alladhina, ambao kwamba khalau min qablihim, waliopitia yaliyopita kwa wenzao waliokuwa kabla yao wao. Hakuna wanachokisubiri hawa watu wa Maka na wengine kwa ukaidi wao, ila wanachosubiri kilichowakuta wenzao, halla min aladhabi, kama vile watu wa Nuhu, watu wa Luti, watu wa Swalihu alayhimusalamu na mitume mengine, kiliwapata nini? Ndo wanachokisubiri na wao kiwapate. Na kweli na wao kilikuja kuwapata siku ya vita vya Badri. Mpaka shaitani anakwambia, anawaambia inni ara ma la tarauna, mimi naondoka hapa, nayo yaona makubwa ninyi hamyaoni, inni akhafu Allah rabbal alamin. Kwa hiyo hakuna wanachokisubiri ila wanasubiri kilichowakuta wenzao. Kuli fantadhiru inni makum minal muntadhir, waambie haya, kama mnasubiri haya subirini tu, mimi niko pamoja na ninyi, tutaona nini kitatokea. Abu Jahal akavaa viatu kwenye masikio mpaka watu wanamfuata. Abu Jahal ameuliwa na watoto wadogo tu wawili. Thumma nunaji rusulana, kisha tutawaokoa mitume yetu, walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Kadhalika, namna hii, haqqa alaina, inastahiki yetu, ni jukumu letu, nunjil mu'minina, kuwaokoa waumini. Hilo ni jukumu letu sisi, hatuna shaka. Allah siku zote ni mwenye kuwaokoa waumini, hata kama waumini si kwamba maana yake ndo hawatopigwa, hawatouawa, hawatafanya hivi, watauawa, watapatikana wa kuuawa na nini, lakini Allah atawaokoa, bimaana ataitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake na itaendelea kubakia ipo. Kul ya ayuhan nasu, waambie enyi watu, in kuntum fi shakki, mkiwa mna mashaka, min dini, juu ya dini yangu hii, juu ya haya ninayowalingania, basi fala aabudu alladhina ta'bud, mimi siabudu kile mnachokiabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah. Ninyi kama hamtaki basi mie nitaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa walakin aabudu Allah alladhi yatawaffakum, mimi ninamwabudu Allah ambaye anawafisha ninyi. Kwa hiyo na ninyi muabuduni yule anayewafisha, msiabudie mwingine. Wa umirtu an akuna minal mu'minina, na nimeamrishwa mimi niwe katika waumini. Wa an aqimi wajhaka, na pia simamisha uso wako lidini hanifa, katika dini iliyokuwa ya sawasawa, hanifan, iliyoegemea upande mmoja, isiyotaka ushirikina. Hakuna mashirikiano katika Uislamu na mushirikina, hakuna uwawaru wala nini, hakuna dini mseto katika Uislamu, hakuna dini mseto. Millata abikum hanifan, dini ya Uislamu inakataa kabisa ushirikina, hakuna dini mseto katika Uislamu. Wala takunanna minal mushrikina, wala usiwe katika mushirikina. Wala tad'u min duni llahi, wala usiabudie na kuomba visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfauka wala yadhuruka, visivyokusaidia wala kukudhuru. Fa in fa'alta, ukifanya hivyo, fa innaka, hakika yako wewe, idhan, wakati unafanya hayo, min adh-dhalimina, utakuwa katika madhalim. Tunayeambiwa ni mimi na wewe, japo inakuja kitabu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa in yamsaska Allahu bidhurri, na akikufikia kwa madhara kutoka kwa Allah, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuyaondoa hayo ila yeye Allah peke yake. Wa in yuridika bikhairi, na akikutakia khairi, fala radda lifadlihi, hakuna wa kuziziwia hizo fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yusibu bihi man yashau min ibadihi, zinamfika neema zake anaowataka katika waja wake. Wa huwa alghafuru rahim, naye ni mwingi wa kusamehe tena mwingi wa kurehemu. Kul, sema, ya ayuha nnasu, enyi watu, kad jaakumul haqqu min rabbikum, imewajia haki kutoka kwa Mola wenu. Hii Qur'ani, Uislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kule tulisoma bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu. Uislamu, dini yetu ya Uislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yetu. Kad jaakumul haqqu min rabbikum faman ihtada falinafsihi, atakayeokoka akaongozeka, basi kwa kuongozeka huko ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, atakayepotea kupotea huko majanga yake yatamfika yeye mwenyewe. Wama ana alaikum biwakil, waambie wama ana alaikum biwakil, na wala mie sio mtetezi wenu, siwezi kuwa msaidizi wa kuwatetea chochote. Wattabi ma yuha ilaika, na wewe yafuate yale yaliyofunuliwa kwako wewe. Wasbiri, na vumilia, hatta yahkuma Allahu wa huwa khairul hakimin, Mpaka ahukumu Allah, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mbora wa kuhukumu. Vumilia tabu zote unazokutana nazo bitablighi, kwa kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa inafanya kuwa ni mwisho wa suratu Yunus. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah na tunamuomba aingize katika mizani ya mambo yetu ya kheri. Tutaendelea na sura nyingine kesho. Tunaweza tukamwomba Sheikh Mabuga au Sheikh Saidi au mtu mwingine atuelezee kidogo maandalizi ya kumi la pili, tunaingia kumi la tatu tena, Lailatul Qadri, mambo gani ya kuyafanya ya kujiandaa nayo, na wiki ijayo tutaangalia sura gani tutakayoweza kwenda nayo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sijui kama kuna swali, kuna michango yoyote, nyongeza yoyote ili itusaidie katika darasa yetu haya. Tunadurusu tusie sote pamoja tu, hakuna anayejua chochote hapa. Sasa kile tunachofahamu fahamu kidogo mawili matatu ndio tunaenda nayo. Naam. Basi inaonekana hakuna nyongeza wala hakuna maswali.
Mimi naomba ya kuuliza.
Naam, Sheikh, karibu Sheikh Ali.
Haya, wakati ule wa Firaun ndio yupo katika hali ngumu ile ya kuzama, kama angeliwahi kutamka shahada, kwa sababu kuna baadhi ya mawaidha niliwahi kuyasikia akisema kwamba pale Jibrili alimtia kama mchanga kwa ajili asiwahi kusema ile shahada. Je, au kulingana na mambo yote Firauni aliyofanya, hivi Mungu asingeweza kumsamehe? Swala langu liko kwa namna kama hiyo.
Alhamdulillah. Tukiangalia ile aya, wallahu alam, maneno ya wanachuoni kwa jitihada zao, lakini aya inajitosheleza kwamba Firauni nasema hata idha adrakahu algharaq, mpaka hali ilivyomwea ngumu, Firauni akasema amantu. Qala, Firauni akasema amantu, nimeamini, annahu, kwamba hakika ya mambo yalivyo, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa alladhi amanat bihi banu, ila yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Tena si hivyo, wa ana minal muslimin, na mie leo nasilimu. Kwa hiyo aya hii iko wazi kabisa kwamba Firauni katamka shahada na kasilimu. Tatizo kwa nini haikukubaliwa shahada yake? Ndo Allah aya inayofuata akasema alana, hivi sasa, wakad aswaita, unaamini sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, muda huu Mungu haikubali. Ndo tukasoma ile aya hata kwetu sisi katika Suratul An'ami, ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ikishafika wakati huo, la yanfau nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, yani mtu hata kama akija akiamini wakati huo hali ishakuwa ngumu, unakuja kuamini wakati huo, hujaamini kabla ya hapo, la yanfau. Mungu kaweka wazi kabisa imani ndo kilichomkwamisha Firauni hapa. Unakuja kuamini kwamba roho, unaona roho ndo inatoka, unaamini hapa haisaidii. Unaona jua linatoka magharibi ndo unaamini, hapa imani haisaidii. Na pia au kasabati fi imaniha khaira, hata kama mtu alikuwa na imani huko nyuma lakini hana khairi yoyote, anakwenda kwa Mungu hana khairi yoyote, basi haitomsaidia mtu huyo, kwa mujibu wa aya kama tulivyozungumza katika Suratul An'am. Kwa hiyo kwa hali hiyo Firauni sio kwamba hakuamini, hakutoa shahada. Firauni alitoa shahada, ila shahada yake imekuja wakati ambao sio. Kila kitu kina wakati wake. Yeye kaja kusema ile wakati ambao sio. Na sisi kama tulivyosoma katika aya ya Suratul An'am, nilikuwa naiangalia aya 158 Suratul An'am, Allah anakataa kwamba mtu ukija ukiamini wakati ambao hali ishakuwa ngumu, la yanfau imanuha lam takun amanat min qabl, imani ya mtu ambaye hakuamini kabla ya. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kuamini jua linatoka magharibi, akasilimu, akafanya nini, akaingia katika Uislamu, lakini imani hiyo haimsaidii. Mtu amekaa we hana kheri yoyote mpaka jua linatoka magharibi ndo anakimbilia msikitini. Kheri hiyo anayoichuma kuanzia muda ule haitomsaidia. Kwa hiyo Firauni sio kwamba hakusilimu. Firauni amesilimu, alitamka shahada, lakini aliitamka wakati ambao sio. Kwa hiyo issue ni kwamba ukiitamka shahada wakati ambao sio, mtu yoyote akiitamka wakati ambao sio, haikubaliki. Roho iwe haijatoka, haijafika wakati wa kutoka. Hata Mtume swalla salam alipomtembelea yule mtoto, alipomtembelea yule wa Kiyahudi, akamwambia aslimu, yule mtoto akamuuliza baba yake, akamwambia ati Abul Qasim, yule mtoto akatamka shahada, ilikuwa bado roho haijafikia katika koo. Ala kulli hali. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunavyoweza kuelezea swali lako Sheikh Ali. Wallahu a'lam.
Asante, nimeelewa.
Naam. Basi kama hatuna la ziada, naona naam, salam Shabillahi, wa alaykum salam.
Yes, Suleiman, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Tunakusikiliza Shabillahi.
Naona network yangu sio nzuri. Mimi nina swali moja.
Naam.
Kama umetia nia ya kufanya itikafu. Sasa nilishawahi kama kusikia kama umetia nia ya kufanya itikafu ni inabidi ukae pia mbali na mkeo kuhusu masuala ya kujamiana ama kustarehe na mke wako. Sasa kuna hukumu gani? Ili suala ni wajibu kufanya hivi ama yani ndo hapa linanitatiza. Kama umetia nia kufanya itikafu alafu ukawa labda umerudi nyumbani kwa sababu ya daku alafu ukalala na mke wako, lakini kwa nilivyosikia inabidi ujitenge nao kidogo kama umeamua kufanya itikafu. Sasa hapa suala ili suala ni wajibu kukaa mbali na mkeo ama ni vipi? Ndio swali langu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha katika kumi hili lijalo, ndio maalumu tunazungumzia habari za itikafu, lakini ufupi wa maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msivane nao, msiwakumbatie, msipumzike na wake zenu hali ya kuwa mmekaa itikafu misikitini. Na watu wakikaa itikafu, kwa maana ya itikafu ile hasa, Mtume salama alikuwa anakaa msikitini na hatoki isipokuwa kwa dharura tu za kibinadamu, kama hivyo kwenda kula na haja na hivi, lakini afanyi jambo lolote. Na kama ilivyokuwa kana yashuddu miizara, walikuwa wanajifunga kibwebwe. Kwa hiyo hata wake zake akawa hajishughulishi nao, na kwa mujibu wa aya zimekuja katika mfumo wa namna hiyo. Sasa je, ikitokea mtu amefanya je itikafu inabatilika, inakuwaje? Kilichokatazwa kwanza ni kule msikitini ndio jambo hili lisifanyike. Lakini sasa umekuja nyumbani mkavurukiwa, mkachanganyikiwa, ikitokea je itikafu ipo au haipo, ili naomba tuliwekee kiporo kidogo tuje kuliangalia. Lakini ala kuli hali, kwa itikafu, kwa maana ya itikafu, mkikaa huruhusiwi kufanya mambo yoyote ya kijamii, hata kwenda kuwatazama wagonjwa. Mtume hata kama akaenda, kama kulikuwa na wagonjwa alikuwa anawasalimia tu, vipi leo mmeamkaje? Yani anapita tu kwenda kufanya haja zake, alafu anarudi kuendelea. Yani itikafu kwa ujumla ni ile unakaa haswa wewe na jamii unakuwa umeiweka pembeni, wewe uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndicho ambacho kilichokuwa kinachojitokeza. Lakini kadiri siku zinavyoenda, kwa sababu darasa hili litakuwepo, tutakuja kuliweka vizuri ili ieleweke vizuri inshallah.
Okay, shukran.
Haya, asante.